Jambo la pili linotupelekea hatari ya kuingia kwenye ukafiri, mtu anaponeemeshwa neema, kati ya baadhi ya neema ambazo Mwenyezi Mungu atamneemesha, aidha mtu akiwa mzuri wa umbile, awe mwanamke awe mwanamme, ndio itakuwa sababu kwa uzuri wake huo, ndio itakuwa sababu kwa uzuri wake huo kuyafanya mambo hata ya kikafiri, mpaka ikafika muda watu wakawa wanakushanywa wanawake kutafutwa mwanamke mrembo zaidi ni nani. Kwa hiyo kuna wanawake ambao washaitwa ni warembo, washajichukulia gari, washayafanya maasi ya aina mbalimbali, na wanaendelea kwa sababu yeye anajijua ni mrembo. Anakwambia bwana, mtu uringia chake. Kwa hiyo unamkuta mwanamke bado mpaka leo hajarejea kwa Mwenyezi Mungu. Na mwanamme akiwa mrembo, tena kina dada, maneno ya watu ndo wanajikata. Ah, yule bwana handsome boy. Unamkuta kijana amekata mchicha, halafu nywele huku azifanya ndogo ndogo, kazitia rangi za mawingu, halafu kavaa kiatu kikali sana, wanasema mwenyewe, lakini hana kazi yoyote huyo, anazidi kujipamba tu kuwavutia wengine ile. Sasa tena hapo wake za watu kina nani, ana wallet lake hili halina chochote baada ya kitambulisho cha Mzanzibari. Wallet kubwa sana nayo, ukija ukaifungua mna kitambulisho cha Mzanzibari, na ana henga chifu yake ya Bob Marley, fisadi yule Bob Marley anayo ile. Tena unamwona hiyo miondoko yake akiondoka, utamwona yani utafikiri labda anaugua matende. Na suruali ameishusha mpaka kwenye makalio, kashusha suruali kijana, yaonekana andawia. Halafu tena akitembea akisema usema kama mzungu, anajipepea pepea hivi, yani huku ni kujikaribisha kuwa shoga tu na yeye basi. Na mwenyewe anajiona mzuri, anasema mimi wanawake wanajikata wenyewe, sio wanajikata wenyewe. Anatafuta pikipiki Vespa ya kuazima ilotiwa rangi mbalimbali, maana ile Vespa inakuwa inatiwa rangi mbalimbali, huku shavu huku wa buluu, upande huku kijani, kule mbele kweupe, halafu tena na usiku inawaka. Anamtafuta mwanamke mwembamba hivi, anakuwa naye hivi, na huyo mwanamke tena anaona hapa kapata bwana mwenye wallet ambayo ndani mna kitambulisho. Hii ndo hali. Basi anamwambia toa hicho kibuno huko nyuma huko. Kwa hivyo na Vespa imetiwa exhaust ya Italy. Tunazijua eti tunawafuatilia hao vijana. Exhaust ya Italy. Msikilizie hiyo inavolia njiani. Inalia kama nyuki. Ta, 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 ta. Mwanamke kakamata, kavaa singlet mwanamke, matiti unayaona kwa pembeni. Watu wanaona maendeleo haya, tukiyakosa kuyaona haya bwana, enzi zetu bwana. Tena mtamkuta mtu mzee kakaa maskani hata kidini. Enzi zetu tulikuwa hatuyaoni haya. Unaona vijana wanavyoburudika hawa. Natamani nirudi ujana. Urudi ujana utakwenda motoni. Tamani urudi ujana. Enzi zetu tulikuwa ana mapengo mtu, mapengo yachatoka, lakini ule ufisadi hata ikuacha. Enzi zetu tulikuwa hatuna hatuyaoni haya. Tubia we mzee we. Tubia we. Basi tena wanapita pale na vijana wenzao wakiwaona anasema, jamaa umemuona yule da, kauchuna kweli kweli da, jamaa ngangari da, jamaa fresh kweli kweli bwana. Hao wanakwenda zao wenyewe. Wanaona kwamba hayo yote ni mambo ya kwamba wao wamestarehe vizuri sana. Na sisi tunasema tumepata vijana siku hizi alhamdulillah. Unaona mji ulivyokuwa unavong'ara vijana walivyo. Ongezeko la ukimwi limekuwa kubwa. Ongezeko la wanawake ambao wanafanyiwa liwati imekuwa kiwango kikubwa. Wa baadhi ya ndugu zetu watoto ambao tunawategemea kwamba ni wari, Lakini imekuwa milango ya Baitul Ajaibu iwazi, watalii wanapita wa kila aina. Je, tutafanya nini hivi sasa? Mmong'onyoko uliokuweko katika mambo haya katika mitaa hivi sasa. Kwa hiyo kupenda mali, watu wakawa wanapenda sana mali, wakaneemeshwa. Katika kuneemeshwa kwa kutokana na uzuri wao, ikaja ndani yake na kupenda mali. Kwa hivyo mtu akawa mzuri peke yake ni mtihani. Tizama Nabiullahi Yusuf alayhi salam, kwa kutokana na uzuri aliyompa Mwenyezi Mungu. Uzuri anaweza kuwa nao mwanamme wa kiwiliwili na sura yake akaonekana. Uzuri anaweza kuwa nao nani? Mwanamke. Mwanamke akiwa mzuri sana peke yake hupelekea fitna hata kwa mume, anakuwa hamwamini uzuri. Na mwenzangu mie, ukioa mke mzuri sana unatafuta hilo balaa tu. Kilo yako moja ya mapembe anaitaka nani? Na mwanamke kashajiona mzuri. Ukanunue kilo yako moja ya mapembe umpelekee. Kikilo chako kimoja cha mchele, unajitahidi mke wangu, mke wangu. Yeye kashapigiwa simu zamani, mje nikuchukue saa ngapi? Wewe mimi nitamwaga tu, unakwenda kwa mama yangu tu. Utanichukua kwa mlango wa kona huko. Nakwenda kwa mama kidogo. Nenda usichelewe. Utakwenda siku usiniambie usichelewe kule kwa mama yangu bwana. Au nakwenda kwa kaka. Ukiuliza anapita kama puruzai tu pale. Na anapita kapitishwa na gari ya huyo jamaa akampitisha, ngoja niende hapa kidogo, kumbe anakwenda tia saini kwamba kaja. Anakwenda pale dakika mbili tatu kaja hapo, kaja. Hata ukipiga simu, vipi mke wangu kaja hapo? Unaambiwa kaja. Sasa ulize yupo? Akasema katoka kidogo, kenda hapo, atakuja baadaye. Na watu wake wanamtetea sasa. Nikitoka naye watu wanalia, kumbe ukitoka naye utalia wewe. Maana watu washamuona tu. Vijana washamuona wamekaa kama mbwa koko kwa. Denda linawatoka kwa. Kuliko mbwa mwitu mtu. Toa udenda tu. Kuna mijana dume mikhabithi isione wake za watu. Na mke wenyewe sasa disiplini hana. Dini haitambui. Yeye yumo tu. Na kuna wanawake wasione waume za watu, wanawakodolea macho. Wanawake wangapi hivi sasa washawaiba waume za watu? Wanawake wanalia hivi sasa, mume hana habari, anakuambia we nenda bwana, we nenda we, anamwambia hivi we nenda we, mwanamke gani we, unajua ninayofanyiwa huko? Kwa kutokana na uzuri. Uzuri mwingine wanajipamba pamba. Leo nitayasema, niyaseme, niyaseme. Sema mwaga sera baba Nyundo, sema pasua Nyundo. Bwana sisi tuhamasishane tena sisi. Tupasue. Tupasue. Ndio. Kuna watu wanaiba wake za watu na kuna watu wanaiba waume za watu. Sasa njoo mkute huyo mwanamke anaiba waume za watu, hawana raha wale wanawake kwenye ndoa. Anamchukua yeye, utafikiri yeye ndo mwenyewe. Hawana raha. Kwa design gani? Wanajipamba mapambo yao. Sasa kuna design mpya sasa, wanawake kutia mwanya. Napasua. Sije kuwa ushachukuliwa na huo mwanya unaozungumza. Unaweza ukalikuta bonge la jitu bamsa, lakini limepenya kwenye mwanya kabisa bwana. Analazwa yule kwa mafundi masonara. Tunawaambia mafundi masonara, balaa hii msitufanyie tena, muache mambo haya. Analazwa mtu utafikiri anataka kufanya operation. Kuna vitupa vidogo vidogo, baada ule mwanya anaofanya mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, maumbile hawataki siku hizi. Siku hizi kuna mwanya ambao mtu ana twiri twiri, unamkuta mwanamume anampa anatia mwanya kwiri kwiri, tafuta kutia na ukimwi tu. Tupa hiyo, katumia mwingine hiyo hiyo, twenda anakueleza taratibu.
Yani hiyo tupa kali sana nyembamba. Niliyazungumza hayo siku moja, sonara mmoja akanambia, ustazi unapata wapi haya maneno? Si hayo tu, nitakumwagia na sera nyingine. Nikamwambia nimwagie, lete. Sasa ndo nikasema napasua. Akanambia bwana, hawa wanaojifanya warembo tunawatengeneza mpaka vitovu. Kitovu mwanamke analala, alafu mnasema oh, tunakashifiwa. Mnajikashifu wenyewe huko mnakokwenda. Na mimi Nyundo siachi, napasua. Mimi mwenyewe hapa nilipo sijijui niko tabali. Halafu nimwachie mwenzangu, mimi mwenyewe sijitambui. Hatuachiani hapa, wewe utakwenda, mwingine atakwenda, na mimi nitakwenda mpaka tujue tunakokwenda. Yangu ndio nayo siyajua hapa. Halafu tukapambane pambane tu tutiane rangi, haiwezekani. Hapa lazima tupeane ukweli. Sasa anapasua ule mwanya, anaweka chiri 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 mdogo mdogo. Akanambia bwana, na vitovu tunatengeneza. Nikamwambia vitovu mnatengeneza kwa namna gani? Anasema analala yule mwanamke hivyo, halafu anafunua tumbo lake. Kitovu kile tunachezea chezea kidogo, tunaweka vizuri, tunaweka kidogo laini, tunamwambia stahamili, na yeye anastahimili. Hakuna ganzi huko. Stahamili, anastahimili. Kinavutwa kile kwa pakari juu. Kigozi kile cha kitovu kinavutwa juu. Kikeshavutwa kuna paka toboa, anatoboa ta. Akishatoboa mwanamke yuko tayari astahimili, anatafuta nini? Umayo, anatafuta urembo. Atobolewa pale ta. Akishatobolewa anaweka uzi pale mpaka inazoea, mpaka ishazoea shekhe, panawekwa dhahabu pale. Sasa mwanamume alokuwa juu hakalulu, aje mkuta mwanamke anang'ara dhahabu kwenye kitovu, anaona haya sijapata kuyaona, mke wangu hanioni hata kwa tochi. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapa mke wangu hanioni hata kwa tochi. Hapo ndo unapomuona mtu anakimbia sasa, anaikimbia familia yake, anawakimbia watoto wake, mke hata aseme nini. Kwa hivyo tusisingizie marogo tu, lakini na haya mambo ya mapambo, wanawake kujipamba kupita kiasi, na wengine wakawa na vikuku chini ya miguu. Bwana akitizama mguu anakuta unang'ara vikuku. Wanatiwa kwenye vigari vile siku hizi kuna vigari vidogo vidogo tu vina vioo kiza. Tunawaambia serikali, jamani, hivi vigari vyenye vioo kiza jamaa vingetizamwa sana hivi. Unakikuta kigari kiko uwanja mpira kinakwenda hakina moto, lakini kina moto wa Mwenyezi Mungu. Kigari kinatikatika. Na halafu walivyokuwa hodari wa kuswali hawa, ukifika muda tena anakiweka pale anakuja kuswali. Allahu Akbar. We! Vigari vioo kiza, matendo kiza, roho zao kiza, kwa kuchukua wake za watu vigari hivyo. Mwanamke anafika kutetemeka, mume wangu yule na makozi. Jamaa kabeba makozi anajipinda yuko hivyo. Anayo maisha bora. Kwani vipi? Hakuoni yule, usishughulike. Humu hakuoni, usishughulike. Hanioni kweli? Hakuoni wewe unafikiria eh? Humu hakuoni tena, fikira zao mpaka Mungu labda hawaoni. Hii hali. Je, haya mambo yanatupelekea katika ukafiri. Kwa hiyo mtu kujiona mzuri sana, hii nayo ni mtihani. Na tunasema wanawake kuwa wazuri wengine sio sababu ya kuweka magari makubwa. Na wengine hata si wazuri tu kiasi hicho, labda cha kushitua, maana nafsi ina sehemu yake. Mzuri mtu dini bwana, kama hana dini uzuri uko wapi? Hebu tuulizane, si matamanio hayo kujiona kwamba sisi tumeongoka? Mwanamke hachaguliwi kwa kiuno, mwanamke hachaguliwi kwa weupe. Kwanza chagua dini, hayo mambo yafuatie baadaye. Lakini zaidi ukipata dini utakuwa umepata faraja kubwa sana ndugu yangu. Tukipata mwanamke mwenye dini, far far bidhati dini tarbati yadaka.
Tafuta sana mwanamke mwenye dini, mikono yako ndio itabarikiwa. Huyu anazungumza hivi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe yuko katika hali ya kwamba hao watu wanaopapatika, nimepata Mwarabu, na yeye mtume wetu kwani si Mwarabu? Na alipokuwa anazungumza haya kwenye nchi za Kiarabu, wako tele Waarabu wanaonekana wazuri, lakini kasemaje bwana Mtume? Fari fari bidhati dini tarbati yadaka, tafuta sana mwanamke mwenye dini, mikono yako ndio itabarikiwa. Leo unakimbilia kutafuta mwanamke sijui basmati, sijui nani, sijui nani, matokezo yake sijui alotia hizo dhahabu za kwenye vitovu. Balaa. Haya yote ni madanganyifu. Tafuta mwanamke we na mimi, tukifa yule mwanamke twende naye peponi. Mwenyezi Mungu atakapotoa tamko akasema udkhulu jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyie na wake zenu. Hebu mtizame mke gani sasa hivi kuingia naye peponi, wakati mke wenyewe anavaa jezi anataka kwenda mazoezi? Kweli ndio kwenda naye peponi? Jiulize. Mke huyu anavaa jezi unakwenda naye mazoezi, kweli atakwenda peponi? Mke anakwambia usinishughulishe, ukaenda huko peponi mimi nifungie mlango nsije. Tia loki wewe ubakie huko. Wewe hujaona kama huna mke tena una balaa hapa. Na mtu anasema navuta subira. Navuta subira, na Mungu anavuta subira akakutie motoni. Na yeye Mungu hivyo hivyo anavuta subira tu na yeye. Hii ndio balaa tulionayo hivi sasa. Tunasemaje kwa hiyo? Tutajikomboa inshallah. Tutakuwa tayari kuyatizama hayo tunawazungumza. Moja wapo ufukara. Watu wanachelea ufukara. Kuna watu wafanya biashara hata madukani waambiwa wasiuze sigara hawasikii. Anasema ndio biashara yangu kubwa bwana, nitafanya nini? Usiniingilie bwana kwenye mambo yangu bwana. Hii biashara bwana. Biashara wewe unawaua wenzio kiafya. Acha kuuza sigara tunasema. Kama wewe ni muumini wa kweli acha kuuza sigara. Kama upati faida basi pata faida kwa Mungu huko. Faida gani ya kuuza sigara? Sigara usiuze. Tuzione zikija hapa hazinunuliwi, zinarejeshwa huko huko. Lakini Waislamu sasa hivi madukani mwao ndio wenye kuuza sigara, na wavutaji sigara wakubwa ni Waislamu. Wanatoka moshi kama tano. Inakuwaje bwana? Kwa hivyo inshallah tujitahidini, Mwenyezi Mungu atatuongoza. Hakuna mkamilifu, sote tuna makosa, lakini ndo tunaambizana ili tuweze kuacha. Tutakuwa tayari kuyaacha haya? Tutakuwa tayari kuyaacha haya? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Wa ila huna hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.